Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Ndashima Imana ko mpagaze ku munsi mukuru w'umugabo wanje.
Nashukuru kusimama kwa sikukuu ya mume wangu.
Ntaragira ico muvugaho,
Kabla nishuhudie jambo lolote,
ndabanza gushimira abantu no kubihanganisha.
acha kwanza niweze kushukuru watu na kuwapea pole.
Ndashimira Abanyamurenge bose
Nashukuru taifa letu
bumvishije aya makuru.
ambao mmesikiza habari hizi.
Naratangaye.
Nimeshangaa sana.
Je mu buzima busanzwe nkunda abantu cyane, nkunda no gutabara.
Mimi kikawaida, mimi huwa napenda watu. Mimi napenda hata kwenda pia kuimarisha wengine.
Hari umushuti wanje duturanye
Kuna rafiki yangu tunaishi na yeye,
azambwira ngo ese ko ukunda gutabara ukiri mutoya ni iki?
huwa ananiambia mbona unaenda kuwapea msaada wengine ukiwa mdogo hivyo, ni kwa nini?
Iyo numvishe ngo umuntu yapfuye,
Ninaposikia ya kwamba kuna mahali ambapo mtu amekufa,
nza ngenda ningingiriza abana
mimi huwa nikipeleka watoto nikiomba kwenye nitaweka watoto wangu,
kugira ngo mbashe gutabara.
ndiposa niende na mimi kupeana pole huko ambapo amepoteza mtu.
Ndashimira abantu bose
Tunashukuru watu wote
bumvishije ibyambayeho.
ambao wamesikia shida hii ambayo imenipata.
Ntabwo nari nzi ko abantu banzi cyane no kunkunda.
Mimi sikuwa najua ya kwamba watu wananijua na kunipenda.
Baraza bamfata mu mugongo.
Wakakuja wakaweza kuniimarisha
Nairobi yose.
na Nairobi yote kwa jumla.
Iki kiriyo cyari kimaze igihe kirekire cyane.
Hii msiba imekaa kwa siku nyingi.
Za Rongai zose na za Kitengela
Watu kutoka Rongai, Kitengela na kwengineko,
n'ahandi hose, abapasitori n'abandi bose n'ababishopo
wachungaji na maaskofu wamekuja kunifariji, wakaniweza kunihubiria neno la Mungu.
bangezeho, bambwira ijambo ry'Imana. Ndashimira Imana ko nakijijwe.
Nashukuru kwa sababu nimeokoka.
Iyo ntaja gukizwa,
Kama singekuwa nimeokoka, ningekufa pamoja na mume wangu.
tuba twajanye na Papa Josephat. Ndashimira Imana ko mama yadutojeje Imana.
Nashukuru kwa sababu mama yetu ameweza kutufundisha kumjua Mungu.
Uyu munsi wa none nkaba mpagaze mbasha kuvuga imirimo y'umugabo wanjye.
Siku ya leo na nimesimama na naweza kushuhudia kazi za mume wangu.
Ndihanganisha imiryango yacu yombi
Nasema pole kwa jamii zote mbili, familia zote kwa jumla.
zose, ndahera ku muryango wanjye nshatswemo.
Kuanzia familia yangu ambapo nimeoleka,
Ni umuryango mwiza cyane, nkunda abanyabyinshi, ndabashimira.
ni familia nzuri. Mimi nawapenda, nawashukuru.
Guhera kuri sokuru Kagigi ni we perezida,
Kuanzia kwa babu yetu Kagigi ambaye ni kiongozi wa jamii, anajua hivyo.
arabizi. Umusanzu yakaza ahamagara ngo Musiri, ngo ntawibuka ko hari igikorwa,
Akikumbusha mume wangu ya kwamba kuna mchango,
akamubwira ngo ugende umwuzukuru waguhe ifaranga kandi agutekere n'icayi.
na anasema enda na waambie bibi yako akupe mchango.
Nabonye ukuntu bahagurutse,
Nimeona jinsi wamesimama nikafurahi.
ndishima cyane. Ndashimira umuryango wacu wa Sebikabo,
Nashukuru familia yetu ya karibu Sebikabu.
ndashimira umuryango wacu wa hafi wa Bugirira,
Nashukuru familia ya karibu sana ya Bugirira.
n'abihanganisha bose.
Na nikiwapea pole,
Ndihanganisha umuryango wacu wa Comba,
nasema pole kwa familia yetu ya Chomba
ndihanganisha umuryango wa Sokuru Kamuga,
na familia ya Kamuga.
ndihanganisha umuryango wa Mzehe databukwe
Nasema pole kwa familia ya baba mkwe
uhagarariwe na mabukwe turi kumwe hano,
ambao wanaakilishwa na mama mkwe.
ndawihanganisha cyane.
Nasema pole sana.
Ntabwo Papa Josephat yapfuye,
Papa Josephat hajakufa, amesinzia tu.
yasinziriye. Nsigiye umuryango, uzoza ureba mukecuru,
Ameniachia jamii. Wewe muone mama mkwe ufarijike.
uzoza uhumurika. Ndashimira umuryango wacu w'Abasinga,
Nashukuru kwa familia yangu ambapo nimezaliwa Wasinga.
ni umuryango mwiza cyane kandi nkunda,
Familia nzuri ambayo naipenda.
nawihanganisha.
Na nasema pole.
Ndihanganisha umuryango wacu wa Mutima,
Pole kwa familia ya Mutima,
ndihanganisha umuryango wacu wa Sokuru Gihene,
familia yetu ya Gihene.
ndihanganisha umuryango wa papa wanje
Nasema pole kwa familia ya babangu
Johnson uhagarariwe na Serugo.
Johnson ambaye imewakilishwa na Serugo.
Serugo ari hehe?
Serugo yuko wapi?
Anyegera ahagarare hino, na Nyandunguye n'umugabo we,
Akuja hapa karibu. Na Nyandugwe na mume wake na Mbonipa na Chantal wakuja hapa karibu na yeye na Bienvenu.
na Mbonimpa na Chantal bampagarare iruhande, na Bienvenu ahagarare hariya. Ndashimira Imana.
Nashukuru Mungu.
Ndangije gushimira abantu, ndashimira komite yari ihagarariye kino giterane, no cyita igiterane,
Nimemaliza kushukuru watu. Nashukuru kamati ambayo imesimamia huu mkutano.
ba databukwe bose duhagararanye hano
Hawa ambao ni wale ambao ni baba mkwe wangu tumesimama nao,
bahagarariwe na Papa Alpha
ambao wanaakilishwa na baba Alpha
na baramubanje bose babyicaza na Kazungu na Byishimo,
na shemegi wangu wengine.
ndabashimiye.
Nawashukuru sana.
Niyo Papa Josephat aje guhaba
Na hata kama mume wangu angelikuwa, angewashukuru.
yari kubashimira.
Ndashima Imana ko mpagaze ku munsi mukuru wa Papa Josephat.
Nashukuru kusimama kwa sikukuu ya Baba Josephat.
Ngiye kuvuga ubuzima bwiwe.
Mimi acha niongee maisha yake.
Uyu mugabo twamenyanye 2014
Huyu mume tumejuana mwaka wa 2014 tarehe 25 ilikuwa ni mwezi wa Disemba.
le 25 Décembre Nibwo twashakanye.
Siku hiyo ndio tulioana na yeye.
Nari ngiye kwiga ishuri.
Nilikuwa nimeenda kwa masomo.
Badata wacu bavuga ngo ngende ndashaka ngo ngende kwiga university.
Anko zangu wakiniambia enda usiolewe ili uache masomo, nikaenda university.
Ariko wari umugambi w'Imana.
Lakini sasa ikawa ni makusudi ya Mungu.
Tumaze gushakana,
Baada ya kuoana,
twebwe iwacu tuvuka turi batatu.
Kwa familia, kwa nyumba yetu sisi ni watatu, ndugu watatu.
Uyu ni mukuru wanje.
Huyu ni dadangu mkubwa.
Uyu ni umutware wiwe.
Huyu ni mume wake.
Uyu ni musaza wanje.
Huyu ni kaka yangu.
Umugore yamuhagarara iruhande.
Na bibi yake asimame karibu na yeye.
Tuvuka turi batatu.
Sisi ni ndugu watatu.
Ndi uwa kabiri.
Mimi ni wa pili.
Uyu arankurikira.
Huyu ananifuata.
Jewe menye ubwenge,
Nilipokuwa mtoto ambaye amejua akili,
ntabwo nagira amahirwe yo kubona papa.
Sikuwa na bahati ya kumjua baba mzazi.
Maze gushakwa,
Baada ya kuolewa, nikaambia mume wangu,
bwira umugabo wanje, ndamubwira tuzi ko mvuka mu muryango w'Abasinga,
nikamwambia jamii yetu ni ile ya Wasinga, ambayo ni nyumba ya Gihene,
mwa Gihene, ariko ndashaka kukwibwira.
Lakini nataka mimi nijitambulishe kwako.
Ndi umwana utarigeze ubona urukundo rw'umupapa.
Mimi ni mtoto ambaye hajaona upendo, affection ya mzazi babake.
Ndasaba ngo unkunde cyane,
Nataka unipende sana
kandi unyereke urukundo ntigeze mbona mu bwana bwanje.
na unionyeshe upendo ambao sijawahi ona kwa maisha yangu.
Papa Josephat arabinyemereye.
Baba Josephat akakubali.
Kuva umunsi nashika muri uru rugo,
Tangu siku nilifika kwa familia hii,
bazavuga ngo urugo rwiza ni ijuru rito.
Huwa wanasema boma nzuri ni mbingu ndogo.
Nabonye ijuru rito.
Na yeye alikuwa ni mbingu ndogo kwangu.
Yampojeje amarira.
Akaweza kunipanguza machozi.
Ndishima cyane.
Nikafurahi.
Mbona kera mu muryango wacu twungutse undi muhungu mwa papa wacu Johnson.
Nikaona sasa kwa nyumba yetu tumepata kijana mwingine.
Uyu musaza wanje ndi yarahari.
Huyu kaka yangu hakuweko.
Tumaze gushakana yaje kutureba.
Baada ya kuoana akakuja kututembelea.
Murabona ko ari umwana mutoya.
Na mnamuona ni mdogo bado.
Yarambwiye ngo ndagushime ko washatswe neza.
Akaniambia nashukuru kwa sababu umeolewa vizuri.
Ndamushimira Papa Josephat
Namshukuru Baba Josephat kwa kunipenda.
ko yankunze. Yari umugabo w'uburanga.
Alikuwa ni mwanaume wa sura nzuri.
Yari umugabo wize.
Alikuwa ni mzee amesoma.
Yari umugabo mwiza mu buryo bwose.
Alikuwa ni mzee ama mwanaume mzuri kwa njia yoyote ile.
Yari umugabo ubereye urugo rwanje.
Alikuwa ni mwanaume ambaye alikuwa anafaa kwa jamii, kwa boma yetu.
Ndamushimira ko yampaye kwitwa Mama Josephat n'aba bose mwamubona.
Ninamshukuru kunipea kuitwa mama ya watoto.
Nabyara ngo jewe nabyaye ngo utanguranwa.
Mimi nimezaa haraka haraka.
Abandi tungana benshi barashakwa.
Wengine ambao ni umri wangu hawajaolewa.
Bambona bakanseka cyane.
Na walipokuwa wakiniona wananichekelea.
Gituma uzubyara kandi ukiri muto cyane.
Kwa nini unazaa haraka haraka na bado wewe ni mdogo?
Naho ni umugambi w'Imana.
Lakini ilikuwa ni kusudi, ni mpango wa Mungu.
Iyo ni partie ya mbere muvuzemo.
Hiyo ni sehemu moja ambayo ya kwanza ambayo nimesema.
Tukimara gushakana,
Tulipomaliza kuoana,
ngiye kuvuga imirimo yakoze.
Acha nishuhudie niseme kazi ambazo amefanya.
Yanshatse ari licencié.
Amenioa akiwa na bachelor.
Je nari cinquième secondaire.
Mimi nilikuwa mwaka wa 5 wa secondary.
Aranyigisha.
Akanifundisha.
Umwaka umwe wa sixième.
Mwaka ambao ulikuwa umebaki mmoja wa secondary nikajifunza.
Mfata diplôme d'état.
Nikapata form 4 diploma ama certificate.
Ndamushimiye.
Ninamshukuru sana.
Nubundi yari yavuze nziga kaminuza.
Na alikuwa amekusudia ili mimi niende university.
Ariko nyine ntibizakunda.
Lakini haikuwezekana.
Ndashimira Papa Josephat
Nashukuru Baba Josephat Kwa kazi nzuri ambazo amefanya.
ku mirimo yakoze. Tukiri mu Minembwe yakoze ubwarimu.
Tukiwa huko nyumbani amefanya kazi ya kufundisha, alikuwa mwalimu.
Yakoze muri mine.
Amefanya katika mining.
Ntabwo yigeze yicara hasi.
Hakukaa.
Na ruguru nari mbayeho neza.
Hata kwetu nilikuwa naishi maisha bora.
Ntacyo nigeze mbura.
Mimi sikukosa chochote.
Tumaze kugira umugambi wo kuza hano,
Tulipokuwa na mpango wa kuhamia Kenya,
nagiye gusenga ahantu.
Nimeenda kuomba.
Umufurere umwe wacu wasengaga
Kuna kabila ingine mwanaume alikuwa ametoka kwa hiyo kabila ni muombaji.
arambwira ati mwari Nyakiza,
Akaniambia Nyakiza, mama Nyakiza,
ati ntiwemere gusigara,
mtoto wa Nyakiza usikubali kuacha kubaki, kwa sababu
ati kubera ko kindabona umugabo mutazomarana igihe kirekire cyane.
akaniambia ninaona mume wako hamtakaa na yeye sana.
Ntawe nigeze mbibwira,
Mimi sikumpasha yoyote habari hizo.
nari ntwite uyu muhungu wanje
Nilikuwa na ujauzito wa huyu kijana wangu miezi 5, nikakuja.
inda y'amezi 5, ndaza. Tumaze gushika muri Kenya
Baada ya kufika Kenya
tuhasanga databukwe
nikapata baba mkwe,
Papa Kennedy
babake na Kennedy.
cyane.
Nampea pole
Papa Kennedy
Baba Kennedy.
yari inshuti ya Papa Josephat cyane,
Alikuwa ni rafiki ya Baba Josephat.
basaga,
Walikuwa wakifanana, walikuwa wakipendana.
bakundanaga. Ndamwihanganishije.
Nampea pole sana.
Twabasanze hano bari kumwe na Shanga
Tumewapata wakiwa hapa na shangazi na mamake na Marora, na yeye nampea pole
na Marora, ahari ndamwihanganishije hamwe n'umutware we n'abana be,
pamoja na mume wake na watoto.
banyeretse urukundo cyane.
Wamenionyesha upendo.
Naje ndi mutoya ariko ndisanga, barankunda, barandera.
Nimekuja nikiwa mdogo, lakini nikajihisi, wakanipenda, wakanilea, tukaishi na wao.
Tumaze gushika hano twasanze muramu wanje Mbonimpa
Baada ya kufika hapa nikampata shemegi yangu hapa Mbonimpa.
yari amaze umwaka umwe,
Alikuwa amemaliza mwaka moja hapa Kenya.
yaranishimiye cyane.
Yeye pia akanipokea na furaha.
Tujana mu nzu.
Tukaenda kwa nyumba.
Hano abantu bakesha ubuzima bwari bukomeye.
Maisha yalikuwa bado magumu sana.
Mbonimpa ndamushimiye, yatubaye hafi cyane, yakundanaga na mukuru we,
Ninamshukuru sana Mbonimpa. Amekuwa karibu nasi. Alikuwa akipendana na ndugu yake.
yatubaye hafi,
Amesimama nasi, akawa karibu nasi.
twafatikanyije ubuzima bwose
Tumeambatana kwa maisha ambayo tumeishi hapa
kugeza aho twari tugeze.
hadi ambapo tulikuwa tumefikia.
2018
Mwaka wa 2018
mzaye uyu mukobwa,
nikiwa nimezaa huyu msichana,
Imana yaduhindura amateka.
Mungu akabadilisha maisha.
Nta sponsor twari tugira,
Hatukuwa na sponsor yoyote,
ariko nari umugore umeze neza,
lakini mimi nilikuwa ni mwanamke ambaye yuko sawa, ambaye anavaa vizuri.
wambara neza, yanyambikaga birenze,
Alikuwa akininunulia mavazi vizuri, wanajua watu.
abo dusengana barabizi, yanyambikiraga abana,
Alikuwa akivika watoto, amefundisha watoto.
yigishije abana. Nibwo yakoze umurimo, yakoraga izamu,
Alikuwa akifanya kazi ya watchman, akifanya kazi ya kuuza hizi phone accessories, kwa sababu ya bidii yake.
akora na protector, kubera umwete wiwe, gukenera ko abana basa neza.
Alikuwa anatamani watoto wafanane vizuri.
Ndamushimiye cyane.
Namshukuru sana.
Nibwo yakoze protector,
Ndio wakati amefanya hiyo kazi ya biashara kuuza the phone accessories,
arambwira ati natekereje
akaniambia nimefikiria
uyu musaza wawe
huyu kaka yako ni kijana wa akili, tukifanya kazi na yeye tutafanya kazi na yeye mambo yatakuwa sawa.
ni umwana w'ubwenge, tugiye gukorana kandi bizogenda neza, nkeneye ngo muzamure
Nataka nimuweze kumpromote
abe umugabo nyamugabo.
awe mwanaume kabisa.
Aramuzana, ndabyishimira.
Akamleta, nikafurahi kwa jambo hilo.
Amaze kumuzana, musaza wanje yabaye umwana mwiza.
Alipomleta kaka yangu akawa mtu mzuri.
Uyu ni umwana muto
Huyu ni kijana mdogo, lakini ni mwanaume ambaye anajaa na akili.
ariko ni umugabo wuzuye ubwenge. Mu myaka ni muto ariko ni umugabo w'abagabo.
Kwa umri wa miaka ni mdogo, lakini ni mwanaume wa wanaume.
Ndamushimiye.
Namshukuru.
Yabaye umugabo wanje hafi,
Amesimama karibu na mume wangu.
ni we muntu wari uzi ibanga rya Sir Josephat.
Ndiye ambaye alikuwa anajua siri yake.
Sir Josephat yamuhamagaraga buri kanya,
Babake na Josephat alikuwa akimpigia simu kila mara.
akamubwira ngo ntibitanaga ngo bofu,
Hawako wakiitana shemegi, walikuwa wakisema wawa.
bitanaga ngo wawa, ngo wa, nuko bimeze, nuko bimeze.
Wanaitana hivyo. Mambo iko hivi.
Ndamushimiye.
Ninamshukuru sana. Jambo la pili,
Burya Igitengera hatangira kubakwa,
walipoanza kujenga huko Kitengela,
yarambwiye ngo ngiye kukugirisha inama,
Ameniambia acha nikuombe ushauri.
Ndamushimiye ko nyari umujanama wiwe wa bugufi cyane.
Nashukuru alikuwa amenifanya kuwa mshauri wa karibu.
Hari abagabo benshi
Kuna wazee ama wanaume wengi
baza bifatira imyanzuro
ambao wao wanachukua, wanaamua wao wenyewe bila kuomba ushauri kutoka kwa wake zao.
batabwiye abagore babo. Umugabo wanje ntabwo tworamanye.
Mume wangu Hatungeishi naye kwa miaka mingi.
Naratangaye.
Mimi nimeshangaa sana.
Nari maze imyaka 9 muri Kenya.
Nilikuwa na miaka 9 hapa Kenya.
Sinigeze ncuruza.
Mimi sikufanya kazi yoyote ya biashara.
Nkamubwira nshaka gukora.
Nilikuwa nikimwambia kwamba nataka kufanya biashara ama kazi.
Akambwira ngo hoya.
Ananiambia la.
Rera abana.
Lea watoto kwanza.
Ndamushimiye.
Ninamshukuru.
Igitengera hatangira kubakwa,
Walipoanza kujenga huko Kitengela, akaniambia nimekuwa na wazo.
yarambwiye ngo yagize umugambi. Hari uwo bubaka bafatikanyije.
Kuna mwingine ambao wameambatana pamoja.
Ni databukwe.
Yeye ni baba mkwe.
Simuvuga mu izina ariyizi.
Sitataja jina lake.
Barafatikanyije.
Wameambatana pamoja.
Ndamubwira ngo ese ni ukubera ko yagize umugambi wo kubaka inzu?
Nikamwambia kwa nini umekuwa na mpango wa kujenga nyumba?
Ngo ni ukugira ngo nimpfa,
Akaniambia ni ili nitakapokufa
ngo uzobeho neza n'abana.
wewe uishi vizuri na watoto.
Ndatangara cyane.
Nikashangaa sana.
Igikorwa cya kabiri,
Kazi ya pili,
kugira gusa ashakira abana ko bazobaho neza,
na ilikuwa namna kutafutia maisha ya watoto.
hari igikorwa twakoze cy'amafaranga menshi.
Kuna kazi tumefanya ambayo tumetumia pesa nyingi.
Nibwo twari tukimara kubomorerwa.
Walikuwa wamebomoa hizo nyumba ambazo tumejenga.
Icyo twaragikoze.
Tukafanya kazi nyingine.
Ejo bundi arambwira ati nshaka kuja mu Rwanda.
Juzi akaniambia nataka kwenda Rwanda.
Ndihanganisha umuryango wa Bamuyomba
Nasema pole kwa familia ya anko zangu, mjomba, kwa pande zote,
mu mpande zombi, basaza ba mama,
kaka yake na mama yangu, na mama yangu mdogo, mama Kambo,
ba mama mdogo, basaza ba mabukwe,
wala ambao ni kaka yake na mama mkwe,
mkewa wanje hano,
yule ambaye ni dada yangu,
bose bateze kuza kuntabara.
wamekuja kunifariji.
Yarambwiye ati reka ngende nakumbuye mama kuwa.
Akaniambia nimemisi mama mkubwa,
Ati reka ngende udufaranga mfite,
acha niende huko na hizi pesa ninazo, nitakuachia na nikuachie mradi ambao utafanya.
ati ndugusigire muri projet. Nuko yabyise. Aragenda.
Akaenda.
Yeneje icumweru.
Akafikisha wiki moja.
Arambwira ati ndagenzoshka kwa mama kwa nture mbanze muramutse nari mukumbuye.
Akaniambia nitaenda kumsalamia dadake na mama yangu nimsalamie nikae na yeye.
Ashitse yamaze icyumweru kimwe,
Alipofika akamaliza wiki moja, akarudi.
aba aragarutse. Ibintu byose yagendeye byakunze.
Na kazi alikuwa akienda kufanya huko alikuwa ameenda kufanya kaifanya yote.
Ndamubwira ati ese kubangutse cyane?
Nikamwambia mbona umerudi haraka?
Umuntu azagaruka n'isukari ese mu nzu itarashira?
Nikamuuliza mtu anarudi na hata sukari ambayo umeacha haijaisha.
Ati ni uruha rw'abana.
Akasema nilikuwa nimemisi watoto.
Yakaza mpamagara.
Alikuwa akinipigia simu, ananiuliza je, watoto wamekula?
Ngo ese abana bariye? Nkamubwira ngo bariye.
Na ninamueleza kwamba watoto wamekula.
Ati umwana wanje mutoya, sinzi ahantu ari,
Na mtoto mdogo, sijui ako wapi,
yaragwaye.
Kuna wakati ameugua.
Ndashimira Imana Padre Josephat ko asa umwana yarakize.
Baba Josephat namshukuru ameacha mtoto huyo akiwa amepona.
Uyu mugabo yari umugabo w'intwari.
Alikuwa ni mwanaume ambao ni shujaa.
Namukundaga cyane.
Nilikuwa nikimpenda sana.
Naribajije, ese abagore bose bakunda abagabo babo
Nimejiuliza, wanawake wote wanapenda bwana zao
kanje?
Kama mimi?
Yabyukaga mu gitondo,
Alikuwa akiamka asubuhi, alikuwa ni mtu wa bidii,
yagiraga umwete cyane, akagenda mu kazi.
Na anaenda kwa kazi yake.
Murabona ko mfite abana bato.
Na mnavyo mnatazama nina watoto wadogo, Na ninamsindikiza.
Kamuherekeza. Kamavuga ngo kindatinye ko imodoka yomugonga.
Na mimi nilikuwa nikisema naogopa gari inaweza kumgonga.
Kamwambutsa umuhanda.
Na ninamvukisha barabara.
Agasura akamfata ukuboko,
Na yeye pia ananishika mkono, na yeye ananirudisha, Na yeye anasema bye.
akangarura, akampepea. Iminota 5 yashira,
Na baada ya dakika 5,
akambwira ngo ese wahurutse mu rugo?
Na ananiuliza umefika kwa nyumba?
Ndashimira Papa Josephat.
Ninamshukuru sana Baba Josephat.
Yanyeretse urukundo rukomeye.
Amenionyesha upendo kubwa.
Reka nsozereza mvuge hejuru y'urupfu rwe.
Acha nitamatishe niongee kuhusu kifo chake.
Mzara umwana wanje muto,
Nilipozaa mtoto mdogo, Hapo ndipo nimesikia kifo cha mume wangu.
nibwo nakira urupfu rwe. Gusenga ni byiza bene data.
Kuomba ni jambo nzuri.
Jewe jenyine Imana yanyeretse urupfu rw'umugabo wanje.
Mimi mwenyewe Mungu amenionyesha kifo cha mume wangu.
Nico gituma mubona nakomeye.
Ndio sababu mnaona nimesimama imara.
Ndashimira abantu bansengeye
Ninashukuru wale ambao mmeniombea na mkaniambia kwamba niimarike.
kugira ngo nkomere. Mbyara uyu mwana muto,
Nilipozaa mtoto huyu mdogo, nimekuwa mgonjwa.
naragwaye cyane. Maze kuja Mikurinzi,
Baada ya kwenda hospitali Mikulinzi, nikalazwa.
ndaryama. Umuntu arambwira ngo abantu babiri baje kumfata, Bari bambaye udupira twera bafite n'amajeto hano.
Mtu akaniambia, watu wawili wakakuja. Walikuwa wamevaa t-shirt za white.
Barambwira ngo Nyakazu, ntabwo uzapfa,
Wakaniambia Nyakazungu, wakaniambia hautakufa bali utaishi.
ngo uzorama, Ngo ariko ngo mu muryango wawe ngo hari nk'umugeni,
Lakini kwa jamii yako kuna yule ambaye mtu ambaye atakufa.
Jewe nibwiye ngo ni mu bana.
Mimi nikafikiria labda ni kati ya watoto wangu.
Maze gutaha, basaza banje, Serugo na Gisore,
Niliporudi, watoto wa kaka zangu, kaka yangu Sergo na Gisore na Biganiro Wakakuja kuniombea.
na Biganiro baje kunsengera. Nanone wa muntu arasaragaruka.
Huyo mtu yule yule akarudi tena.
Arambwira ngo muno mu wawe nakubwiye ko ari umugeni,
Akaniambia, kwa nyumba yako nimekuambia kuna bibi harusi.
Je ngira ngo ni inzozi z'ubwoba.
Mimi nikafikiria ni ndoto za hofu za kuogopa.
Bimaze kugeraho,
Ilipofika hapo,
Umwaka ushize,
mwaka uliopita, mwaka jana, tarehe hizi ambazo amekufa ameaga, nilipoenda kuomba,
ku itariki none zino yitabiyeho Imana, ngiye gusenga ahantu, nibwo bambwiye urupfu neza rwiwe.
Ndio sasa nikaelezwa kifo chake vizuri.
Maze gutaha,
Niliporudi kwa nyumba,
nta muntu nigeze mbwira mu muryango.
Sikumpasha habari mtu yeyote yule kwa jamii.
Sinabwiye mabukwe.
Sikuambia mama mkwe.
Nabonye nomubwira yogira pressure.
Nikaona nikimwambia atashikwa na pressure.
Naracecetse.
Nikanyamaza.
Ndasenga.
Nikaomba.
Ndavuga ngo Mana,
Nikasema Mungu,
wozemera
wewe unaweza kukubali
ko mama umupfakazi kabiri
ili tuweze kuwa yatima tena ama mjane mara pili?
Ndavuga ngo ntibizakunda.
Nikasema haitawezekana.
Uwo muntu wansengeye
Na huyo mtu ambaye ameniombea
antegeka kuzamugarura.
Akaniamuru kumrudisha.
Ndamujana.
Nikampeleka.
Yumvaga ikintu namubwiye mu bwenge Imana yavuze,
Nilipokuwa nikimwambia Mungu amesema, yeye ni mtu alikuwa akidhamini neno hilo.
yabihezaga agaciro cyane. Kubera akazambwira ngo ndi umugore w'intwari,
Kwa sababu alikuwa akiniambia wewe ni mke shujaa, Wewe ni mwanamke mwenye hekima.
ndi umugore w'ubwenge. Ndamubwira ngo Imana yavuze.
Nikamwambia Mungu amesema.
Turagenda.
Tukaenda.
Ariko sinamubwiye.
Kaka yangu sikumwambia.
Na Mbonipa sinamubwiye.
Na Mbonipa hivyo hivyo.
Arashika aramusengera.
Akamuombea.
Amubwira amagambo.
Akamwambia maneno. Hata na sister yangu ambayo tulikuwa pamoja. Nikasema asikuje kujua neno hili.
Kubera agira pressure cyane.
Kwa sababu huwa anakuwa na pressure.
Tumaze gushika mu rugo,
Tulipofika nyumbani,
aya mezi 4,
miezi 4,
ni ngaho yari inyongeza.
Ilikuwa ni kama ni ya kumuongeza tu.
Nigira inama yo gukora amasengesho y'amezi 4.
Nikajishauri kufanya maombi ya miezi 4.
Hari ababizi hano.
Kuna watu ambao wanajua.
Tuza tunajana.
Huwa tunaenda kuomba pamoja.
Ariko sinababwiye icyifuzo mbansenge.
Lakini mimi sikuambia hitaji langu ni gani.
Ndavuga ngo Mana, basi mu bana banje,
Nikasema, nikasema kwa watoto wangu, basi umchukue mmoja, lakini uniachie mume wangu.
utware mwumwe, unsigire Josephat, Ntabwo byakunze.
Haikuwezekana.
Umugambi w'Imana
Mapenzi ya Mungu, Kusudi la Mungu hawezi kulikatiza.
tuzuburizwamo. Mu kwa mbere,
Januari,
yarambwiye ngo ngiye kukwigisha saving.
Akaniambia nitakufundisha kufanya saving.
Umugabo wanje yashikaga,
Mume wangu alikuwa akifika,
ejo wagiraga M-Pesa,
mimi ndio nilikuwa na M-Pesa.
Kandi ndakora.
Na mimi sikuwa nikifanya kazi.
Yashikaga yakazashika agashira amafaranga ku meza.
Alikuwa akiweka pesa kwa meza Na ananiambia hesabu pesa hizo.
Akambwira ngo yabare. Serugo n'umuhanya arabizi.
Na huyu kakaangu ni shahidi.
Nangahe?
Ni pesa ngapi?
Akamubwira ngo nayo.
Namwambia ni pesa hizi.
Fata ibibuze mu nzu.
Nikamwambia achukua ya mahitaji ya nyumba, Yengine pesa enda na uweke.
Genda uyabike. Kandi uyabike ku mazina yawe.
Na uweze kusevu kwa majina yako.
Ndamubwira ngo ngwino tujane uriya amafaranga tumaze kugeza.
Na mimi nikamwambia njooni na uone pesa tunazo kwa akaunti yetu.
Arambwira ngo yaye.
Na alikuwa akiniambia la, sitaki.
Ndakwizeye.
Mimi nimekuamini tu.
Ndashimira Papa Josephat.
Namshukuru Baba Josephat.
Imana imuhe umugisha.
Mungu ambariki.
Yarambwiye.
Aliniambia,
Pastor Ngenganya arambabarira.
Pastor Ngenganya tani huyu radhi, Yeye ni mzazi wangu,
Ni umubyeyi wanje. Ati karubaka,
ya kwamba anajenga,
namwemere ko nzamuheza 1000.
Nimekubali nitampea 1000.
Ati ukimumpere.
Enda na umpe hiyo 1000.
Ndamubwira ngo ese kurapfa?
Nikamwambia unakufa?
Ati nuko ngutegetse.
Akaniambia nimekuamuru enda ufanye hivyo.
Revera wacu, ni sokuru wacu.
Reverend wetu, Yeye ni babu yetu.
Yamukundaga cyane.
Alikuwa akimpenda sana.
Yakazamuhamagara ngo se soko ngo kudaherutse gusenga?
Alikuwa akimuuliza babu, mbona haukuji kwa kanisa?
Akamubwira ngo azaza muheza amiga kubera amaryogo yagiraga.
Na alikuwa akimwambia ya kwamba utakuja nitakupea kuhubiri kwa kanisa.
Yarambwiye tugende ushime
Akaniambia enda na ushukuru kwa sababu mtoto amepona, Na utoe sadaka 2000.
ko umwana yakize, tutange 2000. Ndamubwira ngo sinzoshima jenyine.
Nikamwambia sitaenda kushuhudia kwa kanisa nikiwa peke yangu.
Twari dufite gushima ku cyumweru cyashize, twari dufite ubukwe bw'umwana mukuru wanje.
Ilikuwa tushuhudie wiki ile nyingine, Tulikuwa na harusi, hatukupatikana.
Titwaboneka. Iki cyumweru cya Pasaka,
Wiki ambayo ni ya Pasaka,
naho niwe wari umunsi we,
na ilikuwa ndio siku yake.
Arambwira tuzoshima Imana.
Akaniambia ndio siku tutaenda kushuhudia kwa kanisa.
Ariko mu z'umweru bibiri bya nyuma,
Lakini kwa wiki za mwisho mbili,
yakazambwira ngo vice revera,
alikuwa akiniambia assistant reverend,
ngo ndagira ngo sokuru yaragusengeye ku revera.
Nafikiri mchungaji amekuombea pia kwa uchungaji kwa kazi.
Ngo ngaye mbwira amakuru y'umuzuko.
Niambie kuhusu ufufuo.
Ngatangira kumubwira.
Na nilikuwa nikimpasha habari kuhusu ufufuo.
Kuwa gatanu,
Alipofika Ijumaa,
naramubwiye ati yewe nti none amakuru mfite
Ijumaa nikamwambia habari ninazo Ni kuhusu ufufuo.
nayo muzuko gusa. Kuwa gatandatu, yatashe kare.
Jumamosi, Jumamosi amekuja nyumbani mapema.
Kubera nje ngenda mu materaniro ngatinda.
Kwa sababu nikienda kwa ibada huwa nakaa sana.
Nsanga yaje,
Nikampata amekuja, amekaa kwa nyumba yao.
yicaye mwabo, Arambwira ngo ese ko watinze?
Akaniambia mbona umekaa sana?
Mubwira amakuru yiriwe mu muhana.
Nikamwambia habari, akasema niambie habari zimeshinda hapa kijijini.
Nakundaga kumubwira amakuru cyane.
Nilikuwa nikimpasha habari.
Ndamubwira ngo uyu munsi mfite amakuru y'umuzuko gusa.
Nikamwambia leo Nina habari kuhusu ufufuo.
Ambaza gahunda z'amateraniro ukuntu zari zimeze.
Akaniambia vile ratiba zilikuwa katika ibada.
Kandi uko mvuze ni ukuri kuzuye.
Nikamwambia na hiyo ni ukweli.
N'Imana kirumva.
Na Mungu ni shahidi.
Arambwira ati noneho tugiye kwireganaho.
Nikamwambia, Akaniambia acha tutubu mmoja kwa mwingine.
Turirega.
Tutaweza kutubu.
Kandi arambwira ati niwowe mbabara we ntaca ufite.
Yeye akaniambia wewe ndiye utanisamehe, wewe hauna dhambi.
Atunshiremwo indirimbo ya Kiriki.
Akaniambia utaweka wimbo wa mwimbaji Kiriki.
Yayisohoye mbere mu ndirimbo yasohoye mpagaze ku manga.
Ni kwa nyimbo ambazo ametunga.
Ndetse ndahaguruka ndayibyina kubera je ndi umukunzi w'igisirimba.
Mimi huwa napenda kumchezea Mungu, nikacheza kitu kiimba wimbo huo.
Arambwira ngo ndakose.
Akaniambia asante sana.
Ndamushimiye.
Ninamshukuru.
Uru rupfu rwe ntabwo rwari impanuka kuri nje.
Kifo chake si ghafla kwangu.
Kandi kubera gusenga.
Kwa sababu ya maombi.
Aba bana mubona,
Hawa watoto ambao mnawatazama,
mureke mvuge mu Giswahili.
Acha niongee kwa Kiswahili.
Murampanguye.
Ongea.
Jospa, nataka kuambia we na bura zako wote na sister yako nawapenda sana. Mnajua baba alikuwa anawapenda. Nitawapenda, ndawavalisha, mtasoma vizuri sana. Na tena mjue Mungu. Yambwiye bimara kuba mumbabarire n'umunsi wa nyuma w'umugabo wanje.
Mtanisamehe, ni siku ya mwisho wa mume wangu.
Yansomeye igipa akimara kubura.
Tulipomkosa,
Nahamagaye musaza wanje.
Nimepigia simu kaka yangu.
Kubera telefone yiwe niyo yakoraga akazi.
Kwa sababu simu yake Ndiyo alikuwa anatumia kufanya kazi.
N'abandi bafite baramu babo hano.
Na wengine mna shemegi wenu.
Ariko sinzi ko hari umuntu wokwizera muramu nkuyu.
Lakini sijui kama kuna yule ambaye anaweza kumtrust shemegi yake.
Yaravuze ngo tugomba gukora kuri telefone ya Serugo.
Yeye akasema tutatumia simu ya kaka yangu shemegi.
Ngo ni umugabo utazurenganya.
Akasema ni mwanaume ambaye hawezi kumkosea mtu.
Arambwira ati Nyakazu, ndamutse mfuye,
Akaniambia labda nikikufa,
uzubona wobaho nabi.
Je, unaona unaweza kuishi maisha mabaya?
Ndamubwira ngo Imana ntiyo bikunda kunsiga.
Nikamwambia Mungu hata ruhusu uniache.
Ngo Serugo,
Akasema Serugo ya kwamba hakuna siku moja
ngo ndamunsi n'umwe yakundaga kuzana abana amaji cyane.
Alikuwa akiwaletea watoto juice.
Alikuwa akitoka kazini, akanachukua pesa na anaweka kando,
Akambwira ngo iyo ndangije akazi
na ananiambia ninapotamatisha kufanya kazi, ninapomaliza
nza mfata amafaranga yo kureba nezeza abana igihe ngihari.
huwa natenga pesa ya kuwafurahisha watoto nikiwa bado hai.
Twese n'abana twakaza dutanguranwa
Mimi na watoto tulikuwa sote
tuja kureba icyo yazanye.
tukikimbia kuona ni nini ametuletea.
Amajimu wanje
Juice kwangu ilikuwa ni kila siku.
ni buri munsi. Ndamushimiye, yari umugabo mwiza.
Ninamshukuru. Alikuwa ni mwanaume mzuri.
Ndashimira Papa Josephat ko yankundiye umuryango,
Nashukuru Baba Josephat kupenda jamii yetu.
yakundaga mama cyane
Alikuwa akimpenda mama mkwe wake, mama yangu sana.
cyane. Mama ndakwihanganisha,
Mama anasema pole,
turiho twarakuze,
sisi tumeweza kukua, hawa watoto wangu
aba bana baje nabo bazokurama,
na wao pia wataweza kugrow, na utakapokuwa ukiwatazama, uwe ukitazama ni kama ni msirimu na mtazama.
nuzoza ubabona uzobona ari musirimu. Mama yamfashije kurera abana
Mama yangu amenisaidia kulea watoto pamoja na mama mkwe.
abifatikanyije n'amabukwe. Nagize umugisha wo kubana n'ababyeyi bombi
Nimepata baraka ya kuishi na wazazi wote wawili.
bakuranwaga,
Walikuwa wakisaidiana.
inga rimwe bakabaha,
Wiki moja wanakuwa hapa, wiki nyingine wanaenda kwingine.
irindi nga bakabaha. Ndabashimiye cyane kandi ndabakomeje.
Nawashukuru. Nasema muimarike.
Nyihanganisha umuryango wose,
Nasema pole kwa jamii yote.
mukire aho ari
Ambapo Mukire yuko, nasema pole.
ndamwihanganishije. Demayi waje Nyamahirwe, duheruje gupfusha umwishwa wacu ejo bundi kandi
Shemegi yangu Nyamahirwe, tumepoteza mwipwa wetu,
turababara cyane.
tukahuzunika sana.
Ndamwihanganishije n'umuryango wiwe wose,
Nasema pole pamoja na jamii yake kwa jumla.
bashanga wanje bose.
Mashangazi wangu,
Papa Josephat yabakundaga cyane,
Baba Josephat alikuwa akiwapenda.
bamushenge bose bari hano
Shangazi ambao wako hapa wanajua neno hilo.
barabizi, nta mushenge utarambara igitenge ce.
Hakuna yule shangazi hajavaa kitenge ambayo amemnunulia.
Sokuru wacu yaje ino
Babu yetu alikuja huku
arambwira tugomba gufata sokuru.
akaniambia lazima mchukue babu.
Nari ntwite, ndamubwira ngo sinyabishobora, arambwira ngo uramufata.
Nilikuwa mjamzito, nikamwambia sitaweza. Akaniambia wewe ndio utaenda utamchukua.
Nguye papa haba
Akasema kama baba yangu angelikuwa angeenda kwa shangazi.
ngo se yari kuja kwa shanga, ati kandi Imana yampaye ubushobozi,
Na akasema Mungu amenipea uwezo, acha tuweze kumjali babu yetu.
reka twite kuri sokuru. Tumwitaho,
Tukaweza kumjali babu, akapona na akarudi nyumbani.
sokuru arakira aragenda ruguru. Ndamushimiye.
Namshukuru.
Sinovuga Papa Josephat umusoze,
Siwezi kutamatisha ushuhuda wake.
yakundaga famiye Rugirira cyane.
Yeye alikuwa akipenda familia ya Rugirira wote kwa jumla.
Uyu data bukwe mukuru wabihagazemwo
Hakuna baba mkwe ambaye amesimama
hamwe na komite yose mwari muri kumwe,
pamoja na kamati ambao wamesimama pamoja, walikuwa akimpenda sana.
nawe yamukundaga cyane. Papa Alpha n'abavandimwe bose
Papa Alpha na ndugu zake
yabitaga uncle.
alikuwa akiwaita uncle,
Uyu uncle wundi bavuganaga cyane.
na huyo uncle mwingine walikuwa akiongea na yeye sana.
Ndagira ngo mbwire famiye ya Rugirira
Acha niambie familia ya Rugirira,
ndetse n'iya byinshi,
hata na familia ya Byinshi,
imisanzu yose,
michango yote,
nta musanzu n'umwe ndazigera ntanga.
hakuna mchango ambao sitatoa.
Sokuru Kagigi n'ubundi uzumpamagara
Babu yangu Kagigi, uwe ukinipigia simu
umbwire famiye Sebigabo nzabagandukira.
uniambie familia ya Sebikabu, na mimi nitakuwa mtiifu kwenu.
Famiye yacu ya Rugirira nta gikorwa na kimwe ntazitabira.
Familia yetu ya Rugirira hakuna kazi yote ile ambao sitaweza kuchangia.
N'ubundi naje sindi ikigwari, murabizi, nzitabira.
Na mimi ni mtiifu, mnajua nitatii na nifanye.
Famiye yacu ya Cyombo
Familia yetu ya Chombo
twari tugira twakaza duhuriye umwaka ushize.
tulikuwa tukikutana kila mwisho wa mwaka.
Ndagira ngo mbabwire ngo
Nataka kuambia
ntibirangiye.
haijaishia hapa.
Ndasoza nshimira bake babanje
Acha nimalize nikishukuru
n'abagabo babo
sisters in laws na waume zao na baba mkwe
na databukwe, impagararira databukwe bose hano.
ambao wanasimamia baba mkwe.
Ndashimira databukwe Isoha Kazungu,
Nashukuru babake na Kazungu.
ntitwari tumuherutse
Tulikuwa na siku kadhaa bila kuwa pamoja, lakini amekuja huku kwa sababu ya msiba.
ariko yazanywe n'iyi nkuru, ndamushimiye cyane.
Namshukuru sana.
Ndagira ngo mbabwire ngo
Nataka kuambia
aba bana ni abanyu,
hawa watoto ni wenu,
ariko hamwe n'Imana
lakini pamoja na Mungu tutaendelea kuishi.
tuzobaho.
Umunsi bambwiye ngo yarangije,
Siku ambayo nimeambiwa ya kwamba mume wangu amekufa,
nabonye ubuzima bwanje buhagaze.
nimeona ya kwamba maisha yangu imefika mwisho.
Ariko ndashimira Imana ko nyuma yo gupfa ubundi buzima.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu baada ya kifo kuna maisha.
Nibwiye ko ubwanje rurangiye,
Mimi nimefikiria mambo yangu yameisha,
naratekereje ibitekerezo biraheka.
nikafikiria sana nikafika mwisho.
Ndashimira ko Imana ihari
Lakini nashukuru ya kuwa Mungu yupo na tutaendelea kuishi.
kandi tuzobaho. Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Ndashimira abaturanyi banje abanyagihugu.
Nashukuru jirani wenyeji wa nchi hii.
Muzamureka tubane n'abantu bose neza.
Acha tuishi vyema na jirani wetu.
Bikimara kuba, baraje bakaza bantamika ibiryo.
Ilipokuwa hivyo, wamekuja wao ndio walikuwa wakinilisha.
Ndabashimiye Mama Edeni na Mama Happy
Mama Eden na Mama Happy na washukuru,
na Abel ahandi natuye,
na Abel na Hatuye,
ndetse na Papa Edeni.
Papa Eden, Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha. Ndashimira abatica b'abana banje.
Nashukuru walimu wa watoto wangu.
Tica arahari, nta munsi n'umwe twigeze tuja mu ideni.
Teacher yupo. Hakuna siku ambayo tumeenda kwa deni.
Yarambwiye ati Mama Joseph, mbona wowe ukangi kama wengine?
Yarambwiye ngo se ko utameze nk'abandi.
Namubwiraga ngo nzamuheza amafaranga kuwa mbere,
Nikiwa nikimwahidi kwamba nitampea pesa hapo Jumatatu, na nampea hapo Jumatatu.
nkayamuha. Ndashimira tica.
Anamshukuru teacher mwalimu.
Ndashimira abanyagihugu bose.
Nashukuru wenyeji.
Umugore ugira farumasi ngo ni Magi,
Kuna mama anaitwa Magi ana pharmacy,
n'undi ugira iduka ngo ni Mama Happy nawe.
na Mama Happy ambako ana duka.
Yakaza ashika akambwira ngo genda ufate ibyo ushaka.
Yeye alikuwa akiniambia nichukue chakula ama mambo yote, kitu chochote nahitaji kwa duka.
Yaza namubwira akabyumva neza.
Na nikimwambia anasema ni sawa.
Papa Josephat,
Baba Josephat,
mwifurije umuzuko w'abera.
namtakia ufufuo wa watakatifu.
Ndashimira abanyakazi bakoranaga.
Nashukuru wale ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja na yeye.
Hari umugore umwe ucuruza igitunguru,
Kuna mama ambaye anauza vitunguu, sijui kama amekufa.
sinzi nimba yaje.
Amekuja.
Ndabashimiye cyane.
Namshukuru sana.
Uwo mugore yamubwiraga,
Alikuwa akinipasha habari kuhusu yeye.
akambwira ati uyu mugore w'igitunguru agira ukuri.
Alikuwa akiniambia ya kwamba ni mtu wa ukweli.
Ndabashimiye cyane iminsi babanye n'umugabo wanje,
Namshukuru kwa siku ambazo wameishi na mume wangu.
ko nta muntu wigeze ampa raporo y'umugabo wanje.
Hakuna mtu ambaye amenipea ripoti ya mume wangu.
Umugabo wanje, reka Serugo abashimira mu minota 2 gusa.
Mume wangu, acha Serugo washukuru kwa dakika.
Imana ibahe umugisha mwese.
Mungu awabariki nyote.
Ndamwifuriza umuzuko w'abera,
Namtakia kufufuka, ufufuo wa watakatifu, na naamini ya kwamba nitamuona tena.
kandi ndabizi ko nzomubona.
Haleluya.
Haleluya.
Wacha niwaite wao tunafanya kazi pamoja, ndetse na bene data bandi dukorana na wao tunafanya kazi town. Ndugu wa Kongo na wa Kenya wote wapite hapa mbele.
Abo bakorana nibaze bihuta.
Wakifika ndio tutaongea mawili matatu. Asante.
Nimuze hano imbere gira babone ko mwaje. Mkuje hapa mbele, njoni hapa.
Kujeni mbele.
Mpita hapa mbele.
Nabo mu mujyi bashobora kuba bahageze botambuka.
Wale ambao mlikuwa mkifanya kazi na yeye wametoka town, mkuje mpita hapa mbele.
Nabonye umwanya wo kuganira,
Nimepata fursa ya kuongea.
simvuga menshi.
Leo sitaongea mengi.
Ndi umuntu wo uzi ubuzima bwa mwene data
Mimi ni yule ambaye akiwa akijua maisha ya huyu ndugu
uburyo busanzwe ndetse n'uburyo bw'itorero, abashumba nshobora kubaha amakuru yose ku buzima bwe.
kikawaida, hata kuhusu Ukristo watu wa kanisa naweza kuwaeleza.
Rero navuze menshi,
Nimeongea mambo mengi.
ngiye gushimira ababene data.
Leo ni kushukuru hawa ndugu.
Wapendwa, nashukuru. Kama mnajua tuliishi pamoja na ndugu yetu, jina ya huko hapa tunamuita Musirimu Sebastian. Ibo batwita amazina dukoresha kuri M-Pesa kubera ko dukoresha amazina y'abanyagihugu. Kwa hivyo majina yake kamili ni Musirimu Sebastian, ile ni jina tu ya M-Pesa kama mnavyotambua. Kwa hivyo nyinyi mmewakilisha wale wote tunafanya nao kazi, na washukuru na ninatambua uwepo wenu hapa. Na bene data bose twasangiye ikibazo ndetse n'umunsi tumugeraho.
Pia wandugu ambao tumechangia kuomboleza pamoja.
Twari kumwe na mwene data Kibonge na Miel,
Tulikuwa na Kibonge na huyu mwingine, Wamekuwa karibu na mimi.
bambaye hafi. Kwa hivyo mmefanya vizuri, tuendelee hivyo kuishi vizuri.
Mwagize neza, dukomeze gutya Kubaho neza, mubwire n'ababatumye
Mwambie wengine wamewatuma ya kwamba tumetambua na tumefurahia.
Twishimiye kubaho kwanyu hano.
Tunaendelea kutoa Tutanze mpore
Tunatoa pole ama rambirambi
ku miryango yose.
Kwa jamii ama familia zote.
Mwene data twaravukanye,
Huyu ndugu tumepata fursa kuweza kuwa na urafiki, tukawa marafiki baada ya kujuana.
turangize tuba inshuti, kandi kuva tumenyanye, Tumaze kumenyana aranizera naje ndamwizera.
Baada ya kujuana akaniamini na mimi nikamwamini.
Haleluya.
Haleluya.
Mu by'ukuri si ngombwa kuvuga amagambo yose.
Si vyema niongee mambo yote hapa.
Kubwiwe nakoze ku mafaranga 50,000 by'amakenya.
Kwa sababu yake Nimepata kuweza kusave pesa 50,000 baada ya kufanya matumizi yote.
Nakoze gahunda zose zisanzwe. Iryo ni ijambo rimwe mvuga igikorwa gikomeye.
Hilo ni jambo moja amenifundisha kufanya.
Murabizi mu buzima bwa hano, kugira ngo ukemure imanza zose, ugere n'ayo mafaranga ubika ku mufuko,
Mnajua maisha hapa, ili uweze kutatua mahitaji na usave 50,000.
Umubyeyi wanje ni umuhamya.
Mzazi wangu ndiye ni shahidi.
Umunsi umwe nari ngiye kuzinduka mfata amafaranga ndayamubitsa.
Siku moja nilikuwa nataka kusafiri nikamwekeza pesa zangu.
Yankoreye igikorwa gikomeye.
Akanifanyia kazi nzuri.
Twageraho tubazanye ngo ese ugeze wewe ugeze?
Tulikuwa tukiulizana saving yako imefika wapi wapi?
Umwanya ni w'abandi.
Muda
Twarababaye cyane.
Tumehuzunika sana.
Nakomeje nganiriza abavandimwe.
Nimeendelea kuongea na ndugu zangu.
Imana yaramuteguye aramfata ashira mu rugo.
Mungu amemwandaa akaniweka kwa boma yake.
Nakoze gahunda zanje zose uko nshoboye z'ibitaramo, abavandimwe twabana bari hano.
Nimefanya kazi zangu zote, hata kazi ya Mungu, hata kwa makanisa, nikienda kwa makanisa tofauti lakini nalipwa.
Iyo nagiye mu bitaramo by'iminsi ingahe nkaba ndi mu kazi mpaye mpembwa. Nobajana umwanya.
Mimi naweza kupora muda wenu.
Imana ishimwe ko yamuduhaye kandi muhe
Tunamshukuru Mungu kutukabidhi huyu ndugu kwa jamii yetu.
Barakoze cyane.
Asante, asante sana.
Reka dusabe nanone umubyeyi wa nyakwigendera
Tuombe mama yake na marehemu
nawe agira icyo amuvugaho.
Na yeye aongee kuhusu marehemu.
Yesu ahimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Dushimiye Imana
Tunamshukuru Mungu
kuko tugeze kuri iki giterane
kwa kufika kwa huu mkutano wa mtoto wetu.
cy'umwana wacu. Iki giterane ntitwagiteguje.
Huu ni mkutano ambao hatujaandaa.
Abanyabyinshi ntabo bagiteguje.
Familia yetu haijaandaa.
Abasinzira ntabwo bari bakizi.
Abasinzira hawako wameandaa.
Abasinga ntabwo bari bakizi.
Abasinga familia hawako wameandaa.
Ariko Imana yo mu ijuru niyo yari ikizi.
Lakini Mungu ndiye alikuwa anajua.
Imana ihabwe icubahiro.
Mungu wetu asifiwe.
Reka mbanze nshimire abantu.
Acha nishukuru watu.
Tumaze kumva mwene data yabuze,
Baada ya kumkosa huyu ndugu,
twabanje turaceceka, twaramubuze mu ijoro.
Tulimkosa ikiwa ni usiku.
Nyakazungu araza ngo ashike asanga naryamye, abwira muramu wiwe mbona impa nguyu.
Mke wake akapata nimelala, akaambia shemegi.
Arampisha aramubwira ati Musirimu ntawaje.
Yeye akanificha, lakini alikuwa amemwambia kwamba Musirimu hajarudi nyumbani.
Aragenda mu nzu ntiyajyanye, buraca ngo buce mu gitondo kacagiye azagendera mu kazi.
Akarudi kwa nyumba, ilipofika alfajiri
Araza arakingura, arinjira mu gihumbi, arambwira ngo mukecuru ngo Musirimu ntawaje.
Akarudi kwangu akaniambia bwana wangu hajakuja usiku wote.
Nama mva ku gitanda nikubita hasi.
Mimi nikaanguka, nikatoka kwa kitanda nikaanguka chini.
Ndavuga nti Nuko zarangiye, Musirimu yarangiye.
Kwa mawazo yangu nikasema kijana wangu amekufa.
Iyi ni imyaka 5 ngize hano.
Hii ni miaka 5 nikiwa nchi ya Kenya.
Ntabwo Musirimu arageza n'isazi n'isazi.
Sijawahi kumuona akifikisha saa 5 ya usiku akiwa hajarudi, Kabla afike kwa nyumba.
Atarashika mu rugo. Numva ngeze kure.
Mimi nikakata tamaa.
Turinjira mu nzu turakinga n'aba bana biwe.
Tukaingia kwa nyumba tukafunga mlango na watoto.
Abana baza basohoka tukanga ko basohoka.
Watoto tunawakataza kutoka nje.
Duhinda n'umushitsi gusa mu nzu.
Tukawa na mtetemeko.
Saa 3 ngo zibe.
Ilipofika saa 3
Ndamubwira ngo dore ngiye guhamagara z'abagabo.
Nikasema nitampigia Zabagabo simu.
Ngiye kumuhamagara nta kundi.
Nitampigia simu.
Ndamuhamagara ngo mare kumuhamagara.
Nikampigia simu.
Arambwira ati uko niko bimeze.
Akaniambia hivyo ndivyo imetendeka.
Ati niko bimeze.
Nikamwambia ni hivyo.
Naho Serugo Serugo yabyutse aguma guhamagarana na mushiki we mu gitondo butaraca.
Na Serugo Alikuwa akipiga simu akimpigia dadake.
Karatubwira ngo agiye gufungura akazi ngo akore.
Na anasema yeye anaenda kufungua kazi afanye.
Akamubwira ati Nareke ibyo gukora.
Mimi nilikuwa nikimwambia usifungue kazi.
Iwe akavuga ngo ye nta kibazo ni ukuri Musirimu arahari.
Yeye alikuwa anasema shemegi yangu yuko.
Naho Yagiye simu yiwe yazimye.
Maybe Ameenda kwengine na simu yake imeisha moto.
Ndamuhamagara ndamubwira ngo simu yiwe yasanze umugore adahari avuye mu kazi.
Nikamwambia alikuja akitoka kazi na Akachaji simu yake, inamaanisha alikuwa na moto.
Ayicagingira mu wanje. Iraramwo.
Simu ikawa kwa charge.
Yayitoye mu gitondo c'umweru.
Akaichukua asubuhi hapo Jumapili.
Yagiye yuzuye.
Simu ilikuwa inajaa moto.
Arambwira ati ko yuzuye izigira iminsi 3.
Nikamwambia ikijaa moto inamaliza siku 3.
Ati rwose ibyo bya simu n'ibiki byihorere, ngwino.
Nikamwambia mambo ya simu kosa moto hakuna. Kuja.
Twahamagaye n'umuntu w'umuryango.
Hata tumepigia mtu wa familia, Njooni hapa ndiposa mjue ni nini mtafanya.
Muze muhurire hano mumenye ico mukora. Serugo akanga kuza.
Alikuwa akikataa kukuja.
Arabanza aguma kwiruka muri turiya duce ariko akoreramwo.
Yeye akaendelea kukimbia huko sehemu ambapo alikuwa akifanyia kazi.
Wihangane data we, Serugo. Yihangane.
Serugo, pole sana, ufarijike.
Pole kabisa, yarirutse butaraca.
Alikimbia ilikuwa alfajiri, Akakimbia,
Ariruka. Abona kuza ahurana n'uwabo.
Akakuja akakutana na mwenzake.
Zabagabo nawe yahamagaye wa mbere.
Zabagabo na yeye yule ambaye amepiga simu,
Yahamagaye chairman.
Amepiga chairman.
Chairman aramubwira ngo yagiye ku bukwe.
Chairman akasema ameenda kwa harusi, Na yeye akapiga kiongozi mwingine,
Nawe ahamagara nyine umuyobozi. Data bukwe ntisinomuvuga nje naje.
Alikuwa ni chairman mwingine, Na akamuita.
Aramuhamagara. Ubwo yamasiga abandi mu bukwe, nawe araza adusanga mu nzu na Nyakazungu.
Pia hata huyo akaacha harusi akakuja.
Aratubwira ngo se ni gute nibite byagenze gute?
Akasema, je, ni nini imetendeka?
Turamubwira.
Tukamwambia.
Ubwo abantu kera kera babatangiye kubimenya.
Watu wakaanza kujua habari hizo.
Abanyabyinshi barahaguruka.
Familia yetu wakasimama.
Sinobabwira, shimiye abanyabyinshi.
Ninashukuru familia yetu nyote kwa jumla ambao mmesimama Mkitafuta huyu Musirimu.
bose uko bari bahagurutse bagira ngo babone ubuzima bwa Musirimu. Ndabashimiye.
Na washukuru.
Shimiye abagirira.
Nashukuru familia ya Wagirira, marafiki wa marehemu, ama marafiki wa karibu.
Shimiye inshuti za Musirimu zo ku mutima. Ni ukuri Imana ibaha umugisha.
Mungu awabariki.
Bariya Bagitengera.
Ambao Kitengela.
Ni ukuri hari umwe wavuze ngo yaragiye ashika mu bitaro ngo arororosa akaza yororosa intumbi.
Kuna mwenye ameweka hospitali, ameenda hospitalini na anaenda
akaza yororosa intumbi kugira ngo arebe nimba Musirimu Ntako batagize, ntako batagize.
akiangalia maiti yote ili aone kama yuko hapo. Wamejaribu kutafuta, Wamekimbia vile wangeweza kufanya.
Barirutse uko bashoboye. Imana yo mu ijuru idakiranirwa ibaha umugisha.
Mungu awabariki.
Nariko ndeba ukuntu babiruka amanywa nijoro.
Nilikuwa nikiona vile wanamtafuta usiku na mchana wakienda kote.
Ndabashimiye ni ukuri nubwo ntobavuga mu mazina mwese.
Hata kama siwataji kwa majina, lakini nyote Nawashukuru sana.
Ariko ndabashimiye. Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Shimiye abasinzira.
Tunashukuru familia ya Wasinzira.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Shimiye abasinga.
Tunashukuru familia ya Wasinga ambao tumewapea mkwe mzuri, hata kama ametuponyoka, lakini ametuachia watoto.
Twabahaye umukwe mwiza Nubwo duciye mu myanya y'intoki, ariko abasigiye abana, Abasigiye umuryango munini cyane.
Hawa hii ni jamii Jamii kubwa.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Ntidufite ubwoba.
Hatuna hofu.
Kandi twumvise ijambo ry'Imana muri iki giterane.
Na tumesikia neno la Mungu kwa mkutano huu.
Ni ukuri twumvise ijambo ry'Imana.
Tumesikiza neno la Mungu.
N'ubundi nariko mvuga nuko mwangunye kusagura, nari navuze ngo ndahamagara Elshadai.
Hata ni kwa sababu ya muda, ningeambia El Shaddai kwaya waimbe wimbo.
Indirimbo yaririmbye ejo mu gitondo. Numvishije inkoze ku mutima.
Hiyo wimbo ameimba jana ikanifariji, Ya kunipanguza machozi.
Yakumpanagura amarira. Ndetse na Reverend arabyigisha.
Hata na Reverend akafundisha, Nikafarijika.
Numva biranejeje. Narebye ko nobakoroga.
Nilikuwa nafikiria labda ni hitilafu nitakuwa nimefanya.
Ariko mu bitekerezo byanje nari navuze ngo ndabahamagara bayindirimbe.
Kwa mawazo yangu nilikuwa nakusudia wanakwaya waniimbie wimbo.
Imana ibahe Imana uha umugisha abayishadayi.
Mungu abariki El Shaddai kwaya.
Mwanyigisha ijambo ry'Imana.
Mmenifundisha neno, Mumetuombea kwetu, Nikaimarika.
Mwaradusengeye mu nzu. Ndakomera. Naraririye Musirimu cyane kubuhagije.
Nimelia kwa sababu ya kijana wangu, lakini leo Mimi nimekuwa imara, niko na nguvu.
Ariko uno munsi ndumva nkomeye. Reka nshimire abantu baje badutabaye.
Acha nishukuru watu ambao wamekuja kwangu kunifariji.
Nshimiye basaza banje bavuye mu Rwanda.
Nashukuru kaka zangu wametoka Rwanda, Uganda.
Bavuye mu Buganda. Nshimiye mukuru wanje wavuye mu Rwanda.
Nashukuru dada yangu ametoka Rwanda, ambao wamepata habari hizi, Hawakuweza kukaa huko kwa sababu Musirimu ni kijana wetu sote.
Bumvishije iyo nkuru ntibyabakundiye. Kuko Musirimu ari umwana wacu n'umwana wabo. Yari avuye kubiyereka kuko bari bamwibagiwe.
Alikuwa ameenda kuwasalamia kwa sababu alikuwa amemsahau, Lakini akaenda huko ili wamuone, Wakakuja.
Ariko aja kubiyereka. Baraza. Nshimiye barumuna banje banyegereye.
Nashukuru ndugu dada zangu wadogo ambao wamekuwa karibu nami.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Nshimiye abana bakazana bacu ba mihango.
Nashukuru hawa wakaza mwana wetu
Zankoze ku mutima.
Wameweza kugusa moyo wangu, Imegusa moyo wangu.
Zankoze ku mutima. Baramubanje bose.
Ashemegi wangu wote, Vijana wetu Wamenigusa.
Abahungu bacu. bankoze ku mutima. Musirimu bari bamukunda.
Walikuwa wakimpenda Musirimu.
Bari bamukunda.
Walikuwa wakimpenda.
Imana ihimbazwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Shimiye Imana ko bari bankundiye umwana.
Tunashukuru kwa sababu walikuwa wanapenda mtoto wangu.
Baraje barahaguruka bekera Nyakazungu.
Wamesimama pamoja na bibi yake.
Basiga abana babo bonka.
Wakaacha watoto wao wakiwa bado wananyonya.
Abana baracuka.
Na watoto wakawatoa kwa matiti.
N'ubu baravungije.
Na wameweza kutoka kwa matiti, hawanyonyi tena.
Shimiye Imana ko banyegereye abana.
Wamekuwa karibu na mtoto wangu, watoto wetu.
Bakaba hagufi n'abana banje.
Wakawa karibu na watoto wangu.
Ari mukeba wanje iwe yagiye kure n'abandi.
Kuna sister yangu Mwingine ambaye ameenda
Iwe yamaheka abana. Araza abasigira uwundi, abaheza uwundi hariya.
Akabeba watoto.
Noneho nkamubwira ntese iyo uzanye abana umwana nkaza mugukikira mu nzu.
Nikamuuliza si ungeleta mtoto ningeendelea kusaidia kubeba mtoto.
Aravuga Aravuga nta kibazo.
Akasema hakuna shida.
Ni ukuri uwo muntu wamufashiye abana.
Na huyo mwenye amebaki na watoto wake.
Akegera abana kugira ngo abantu bose begere abantu bose babiyegereze baguye Umukutano wa Musirimu.
Ili na yeye akuja akae pamoja na watoto. Na tuweze kukaa tukiomboleza Musirimu.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Shimiye Musirimu aho yapanze mu Rwanda kwa mukuru wanje.
Nashukuru wale ambao wameweza, Musirimu amekaa kwa sisters wangu huko Rwanda.
Mutware.
Mutware.
Igihe Musirimu yari agiye kuja ku masomo, nta atambwiye, yarambwiye ngo nize nje kumushakira icumbi mu Rwanda.
Wakati Musirimu alikuwa anaenda shuleni, Aliambia njoni na unitafutia accommodation Kwa sister yangu.
Kwa mukuru wanje. Ndamubwira ntese ukumpaguruke nje mu Rwanda ugiye gushakira.
Nikamwambia niende eti nikutafutie makazi ambapo takaa.
Aravuga ati, "Nukuri," Ati tuzane.
Akaniambia kuja twende pamoja.
Ndahaguruka turazana na Musirimu n'igisenyi.
Tukakuja pamoja huko Rwanda.
Nshike kwa mukuru wanje.
Nikaenda kwa sister yangu.
Arambwira ati umwana wawe nimba ari umunyamahoro.
Akaniambia kama mtoto wako ni mpole, kama mtoto wako si yule mkorofi,
Nimba atari umuguruguru, bazobana na mukuru we neza.
Wataishi vizuri na brothers wake, hakuna shida.
Ntakiri ikibazo mutware. Ndavuga ngo ntagira ikibazo nzi kuko atagira ikibazo na kimwe.
Nikamwambia Musirimu hana shida yote.
Naragiye mwa mutware.
Nikaenda hapo kwa Mutware,
Ngo nshike mwa mutware nta kintu habe n'ikintu na kimwe.
Hakuna shida yote.
Yamavuga gusa ngo umwana nagumaho.
Akaacha mtoto aishi hapa.
Musirimu Yahamaze imyaka 3.
Akaishi hapo kwa miaka 3.
Nkamuhamagara ntese nibite nkohereza ifaranga z'amahuzu.
Nilikuwa nikimpiga simu, je, nikutumie pesa ununue mavazi?
Aravuga ati, "Nta kibazo." Yabaye umwana mu nzu.
Alikuwa ni mtoto kwa nyumba.
Yaje guhaha ifaranga asagura ntibazanazimwaka.
Na akienda kununua chakula hata pesa zimebaki wangemuomba.
Nshimiye Mutware ni ukuri.
Nashukuru Mutware Na asikie kwamba nimemshukuru.
Ahari yumve ko namushimiye. Nimba ari n'ubwenge Musirimu yagize uruhare kugira ngo abimukorere.
Yeye ndiye amechangia ili mtoto wangu atendewe kazi hizo.
Imana ihimbazwe cyane.
Bwana yetu asifiwe.
Nshimiye abantu bose.
Nashukuru watu wote.
Nukuri uwo ndashimira.
Yule ambaye sitamtaja
Ntagire ngo nukumwibagiwe.
Asifikiria kwamba tumemsahau.
Nshimiye Mezake hano.
Nashukuru Mezake.
Yavuye mu Rwanda.
Ametoka Rwanda.
Imana imuhe umugisha.
Mungu ambariki.
Yaje adutabara.
Amekuja
Niwe mukuru abana bamenye ubwenge.
Kwa sababu ya msiba.
Ariko Imana imugira neza.
Mungu akambariki, Akamsaidia na akakuja.
Araza aradutabara. Imana imuhe umugisha.
Mungu akubariki.
Reka mvuge Musirimu.
Acha niongee kuhusu kijana wangu.
Nshimiye n'abaramukazi banje.
Acha niweze kuwashukuru hata dada zangu wengine ambao wametoka Rwanda, Uganda mzima alikuwa akiwapenda.
Bavuye hariya mu Buganda. Musirimu yarabakunda. Yarabakunda.
Alikuwa akiwapenda.
Bagaza bashika muza akababwira ngo ntimukaza mubwira ngo musaza wanyu yarapfuye.
Walikuwa wakisema usifikire kaka yenu amekufa.
Ati ngo ndahari.
Bado nipo.
Ntimukaza ico muzoza muvuga cyose muzoza mukivuga.
Hao ni shangazi wa marehemu.
Nukuri ndabihanganishije
Alikuwa akiwaambia muwe mkinipea mahitaji yenu.
Umuvandimwe uri mu kuriya. Iby'ukuri Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nshimiye na se wabo uri hanze.
Nashukuru anko yake ambaye ako ngambo.
Yari nka mukuru, ni nk'umwana wanje.
Alikuwa ni kama brother yake tu.
Nabo bagaza baca hose bagaza bavuga ngo sura ni mukuru wiwe.
Wengine walikuwa wakisema ya kwamba huyu ni ndugu yake mkubwa.
Ndamwihanganishije.
Nampea pole.
Kuko yamvugisha arambwira ngo kuva bamubwiye iyo nkuru yavuye mu kazi yamava akora araza araja mu nzu.
Amenipiga simu akaniambia Alipopashwa habari akatoka ambapo alikuwa akifanyia kazi.
N'ubu ari mu nzu ntakora.
Bado ako kwa nyumba Anaendelea kumwomboleza.
Aravuga ngo ntiyasize anasezeye. Baravuga ngo nuko ibintu byose birarangiye.
Akasema ameacha kazi bila hata kuambia bosi wake na akakuja.
Arataha ari mu nzu. Ndamwihanganishije.
Nampea pole.
Yihangane.
Afarijike.
Ni ukuri akomere. Reka mvuge Musirimu.
Aimarike kabisa. Acha nitaje kuhusu marehemu.
Musirimu.
Musirimu huyu ushujaa wake
Ubu butware bwiwe muhe mureba akuze gutya Je ndamuzi ku butoya bwiwe.
Akiwa mimi Namjua kwa udogo wake Akiwa bado mtoto.
Akiri umwana. Shimiye n'akarere ka Gasiro.
Nashukuru area ya kwetu huko nyumbani eneo.
Twahabaye neza.
Ameishi vizuri.
Musirimu yahabaye neza.
Musirimu ameishi vizuri huko.
Nukuri Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Akarere ka Minembwe twabayemo.
Huko Minembwe.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Reka mvuge Musirimu.
Acha nimtaje.
Musirimu ntagira ikibazo.
Musirimu hakuwa na shida.
Namubonye akiri mutoya.
Nimempata akiwa mdogo.
Ikintu akunda gukora.
Nimemwona kama anapenda kazi.
Yaba ise ntiyagaza kuba mu rugo cyane.
Baba yake hakuwa anaishi kwa nyumba sana.
Yagaza akunda kuja kudandaza.
Alikuwa akienda kufanya biashara.
Musirimu akura ari nk'uku k'umuntu nk'imfura.
Musirimu akagrow akiwa ni kama ndio first born.
Akanyigisha ibintu byose byo mu rugo.
Akanifundisha mambo ya nyumbani.
Akambwira ngo twaduhinga gutya.
Na ananiambia tuwe
Ngo tutazogira inzara.
Tunaenda kwa shamba na tupalilie hivi.
Ngo abandi bakaduseka.
Ndiposa tupate chakula wengine wasituchekelee.
Yagaza ava kwitara.
Alikuwa akitoka kijiji kimoja Na anakuja na anachukua jembe anaenda kwa shamba.
akaza nagiye mu murima akaza akajya akatora isuka. Akansanga mu murima.
Anaenda kulima.
Ndaranda ndamubwira nti ese Musiri.
Anamuuliza.
Ariko uzogira ubwenge bw'amasomo none hari ubwenge bw'amasomo.
Je, utakuwa na akili ya kwenda kusoma masomo?
Nta kibazo.
Akaniambia sina shida.
Kuri bikagenda gutyo.
Alikuwa anapenda kazi.
Agakunda gukora.
Alikuwa anapenda kazi.
Agakunda gukora.
Anapenda kazi.
Anyigisha gukora.
Akanifundisha kufanya kazi.
Anyigisha amakuru meza.
Akanifundisha vizuri. Akanifundisha kuishi vizuri na wengine. Mungu ambariki.
Kugeza ashakiye umugabo Ndetse ngo agende ku ishuri yamagaruka arabombora.
hadi wakati ameoa akawa mwanaume. Alipoenda kusoma akarudi na kaoa.
Agira ubutwari buteye ubwoba.
Ni mtu ambaye ni shujaa.
Ibintu bye byose nta bintu bitaba bibamwe ubugari bwiwe.
mambo yake Yeye ni yule ambaye ni mtu wa bidii.
Yubaka inzu n'ibiki Umuntu ukunda gukora.
Kuweza kujenga hiyo nyumba. Ni mtu ambaye anapenda kazi, mtenda kazi sana.
Cyane.
Tena sana.
Kuruta abandi abana banje.
Kuliko watoto wengine. Anapenda kufanya kazi.
Imana
Mungu ambariki.
Twari tubayeho neza.
Tulikuwa tukiishi naye vizuri.
Ngo aduce hagati.
Mungu ambaye amependa ili akufa aende.
Jewe na nyirabukwe Nyakazungu.
Mimi na mama mkwe wake na mke wake.
Yari afite.
Ni sisi alikuwa tegemeo letu. Na Mungu akasema acha nimchukue, atukuzwe. Atukuzwe.
Nihanganishije abantu bose, nihanganishije na Nyamahirwe mushiki wiwe uri ruguru, yahuye n'ibibazo byinshi ariko acika intege, ndamwihanganishije ahari. Nihanganishije Mukire, Imana imuhe umugisha. Ni ukuri nshimiye abantu bo mu ipilote turimo kuko Nyakazungu yavuze. Narebye ibintu bakoze, narebye ikorari yacu.
Tunashukuru landlady na wengine ambao tunaishi pamoja.
Ikanisa kuko ikiriyo cari kigize iminsi.
Huu msiba ulikuwa na siku nyingi.
Ntibazonubwa.
Nikasema labda wengine si watachoka.
Ariko baragerageje
lakini hawakuchoka, wamejaribu vile wangeweza kufanya.
Bagaburiye abashitsi.
Wamelisha wageni.
Babaye hagufi y'abashitsi.
Wakawa karibu pamoja ya wageni.
Imana ibagire neza.
Mungu awabariki.
Imana ibahe umugisha.
Mungu awabariki.
Nukuri nshimiye Musirimu.
Namshukuru Kazi zote amefanya kwa nyumba yake.
Ivyo yakoze byose mu rugo.
Mungu amtendee vyema. Mungu ambariki.
Bashanga hano bano bashiki bashanga biwe.
Shangazi wake walikuwa akifika kwa nyumba na anakosa kile angewapea.
bashika mu nzu akaburisha abaha
Ni mtu wa ukarimu, mtu wa furaha.
Byinshi. Sekuru yaraje.
Babu yake amekuja.
Uko agiye mu kazi akamutanira akabido k'amata.
Na anapotoka job anamunulia maziwa.
Akamutanira akabido k'amata.
Anakuja na maziwa.
Umwana wanje ntako atagize.
Kijana wangu amejaribu.
Imana imuhe umugisha.
Mungu ambariki.
Kandi nariho nkamubwira nkamubwira ndetse Musirimu tuwoze ureka ngo uze usenga.
Nilikuwa nikimwambia singeacha angalau Jumapili uende kwa ibada.
Muzamunsengera.
Na ananiambia mwe mkiomba kwa niaba yangu.
Nzoza mbona umwanya nsenge.
Anasema nitakuwa napata muda niombe.
Nyakazungu.
Na wewe mke wangu
ngo agende umusaza wose azozagira.
Na mchango
azagenda ifaranga n'uzifite.
Pesa wewe uko na pesa. Uwe ukichangia kwa kanisa na kwengine. Uweze utoe sadaka kwa kanisa.
Imana ishimwe.
Mungu asifiwe.
Aramuhangura.
Akamruhusu.
Ndetse ndamubwira ntese Nyakazungu agwaza umwana.
Nikamwambia je,
ngo nukuri azokenera kuja.
Wakauguza mtoto.
Azomujana.
Akasema Akitaka kwenda aende na mtoto.
ariko ntafite umwanya.
Alikuwa mtu wa bidii kwa kazi, mtu wa bidii kwa kazi.
Ntiyaragira n'urugomo rw'abandi.
Si yule mtu angeendelea kukaa mzembe.
Ntiyegera abandi ngo agire urugomo.
Si mtu wa uzembe.
Byose ni ukubikora ukwiwe.
Yeye alikuwa akifanya kivyake.
Habe n'amahuzu uzi wamusanga hamwe ndetse ntiwoza ugira n'amahuzu ntagira n'inyira ntiyaragira n'inyirato y'abandi.
Hata mavazi sio mtu wa kujitapa sana kama wengine. La, hakuna maringo, si mtu wa maringo.
Ndamushimiye nukuri.
Namshukuru kazi ambazo amefanya kwetu, kazi amefanya kwa jamii, kuheshimu familia, kuheshimu familia yote.
Izo yakoze mu rugo rwacu, kubaha umuryango,
Namshukuru.
Imana imuhe umugisha.
Mungu ambariki.
Kuko ibyo bakoranye n'ababo ndabizirikana.
Kazi ambazo wamefanya nazingatia kazi hizo.
Ndabihanganishe mwebwe bose Imana imuheze uburuhukiro budashira.
Tunasema pole wote. Mungu Ampumzishe pale pema pa peponi.
Barakoze cyane.
Asante.
Umubyeyi wa nyakwigendera, ndetse na Nyakazungu, Mu by'ukuri aba bantu bombi sintekereza.
mama yake na marehemu, pamoja na bibi yake.
Sorry, ni ukuri nari nibagiwe.
Mtaniwia radhi, nimesahau.
Ndi kumwe n'imfura yanje hano.
Mimi nimekuja pamoja na first born wangu.
Yari atuye mu Bugande.
Alikuwa anaishi Uganda,
ariko nawe yasize umwana.
Lakini naye ameacha mtoto, Akakuja.
araza. Imana imuhe umugisha.
Mungu ambariki.
Kuko ari we mugabo wari udufite twese.
Yeye ndiye mzee alikuwa
N'umwana wiwe niwe uhari kumwigisha.
Hata ndiye alikuwa anasomesha mtoto.
Ni byinshi twovuga biteye agahinda.
Ni mambo mengi ambayo yanatuhuzunisha kwa sababu tumemjua Mungu.
Ariko kuko twamenye Imana, Imana ihimbazwe cyane.
Bwana wetu asifiwe.
Nashangawe uri hanze.
Nashangaa Shangazi ambako ngambo.
Kuri ndamwihanganisha. Bageze kure, ariko bihangane.
Nasema pole, pole sana.
Musirimu tuzomusanga.
Musirimu tutampata.
Adusigiye umuryango ukomeye.
Ametuachia jamii kubwa.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kandi ihabwe icyubahiro.
Amen.